Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kumaliza kikao chake cha halmashauri kuu ya taifa NEC kimeweka bayana orodha majina ya wagombea wa nafasi za ubunge na uwakilishi tayari kabisa wa kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Miongoni mwa waliofanikiwa kupita kwenye mchakato huo wamekiri haikuwa rahisi, lakini pia wamepongeza kilichofanyika ndani ya chama na hatimaye kupatikana washindi.
Mimi kwa ujumla wangu, kwa ujumla wa maoni yangu nasema kwamba mchakato mzima umeenda vizuri na kama kuna dosari ni ya kiubinadamu, kwamba binadamu yeye mwenyewe hajakamilika, kwaona kile anachokifanya hakiwezi kikawa kamili 100%.
Kwa niseme ni mchakato uliokwenda vizuri, uliokwenda salama na uliokwenda kwa mategemeo yale ambayo Watanzania walikuwa tunategemea mategemeo haya.
Shughuli ya siku tatu iliyoleta wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM hapa makao makuu White House imemalizika, na kumalizika kwake ni kuja na kalabrasha hili lenye majina ya wagombea wa ubunge na uwakilishi ambao wameteuliwa, na wao wanazungumza juu ya hamahama ya wanachama wenzao wasiokuwepo kwenye orodha hii.
Watu wanapokimbia ghafla ghafla baada ya kukosa nafasi, ile ni ya kiubinafsi zaidi ya kiutumishi, kwa sababu kila chama kina ilani. Unaporuka baada ya kuwa umekosa nafasi, hata ile ilani ya kule unakoenda hujaijua, hata malengo ya wale ya chama kile kingine hujayajua. Zaidi wewe unatetea kile binafsi ulichonacho wewe. Kwa hiyo ile ni ya kiubinafsi zaidi, si ya